Kwa jina naitwa Zuberi Mohamed Zuberi, msemaji wa matawi ya Simba kanda ya Kusini, lakini vile vile msemaji wa tawi ya Simba mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo tumekuja hapa leo maeneo ya Mji Mwema. Hii ni miongoni mwa kampeni zangu kwa maana kuhakikisha wana Simba Sports Club wanapata kadi za washabiki. Nafikiri kama unaweza kuona hapa tumefuatana na staff ya NMB kwa maana kila mmoja amepata kile ambacho kinastahili. Na huo tunafanya hivi kupita kwenye matawi mbalimbali kuhakikisha wanasimba wanapata kadi za ushabiki, lakini vile vile kuelekea msimu unaokuja kwa maana msimu wa ligi, kwa maana sisi tunakwenda kuhamasisha na ni namna gani tunaweza kusafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maadhimisho ya Simba Day. So sambamba na kufanya hizo program za kufanya maadhimisho kwenda kwa Simba Day, kwa hiyo tumeamua kutembelea maeneo ya Mji Mwema kwa maana kuhakikisha wanasimba wote wanapata kadi za ushabiki, na kwa maana hizi ndio mtaji wetu kwa wanasimba, kwa maana ule ushabiki maandazi sasa hivi tunanao. Nafikiri kuna kadi kama hizi tatu ambazo wana Simba Sports Club wanatakiwa kuzipata za ushabiki. So tuko hapa maeneo ya Mji Mwema kwa ajili ya kuhakikisha wanasimba wanapata, na hii sio kwa hapa tu, hii nafikiri tutakuwa tunatembea tawi kwa tawi, kwa maana tulianza Mikindani wiki hii iliyopita, leo tuko Mji Mwema. Nafikiri mialiko mbalimbali, na napenda kwa wale wanasimba hasa wale wenye viti wa matawi, hii ndio muda huu ni fursa kwa maana kupitia mimi naweza nikaja kwenye tawi moja kwa moja kwa ajili ya kupata kadi yako ya usajili. Lakini vile vile kadi yako ikishakuwa tayari baada ya siku 14 basi unaweza kuipata kwa maana kwa kukuletea hapo hapo. So naomba hili zoezi liwe endelevu, na nitoe wito tu kwa wanasimba hapa, mwenyekiti pamoja na uongozi wa tawi la Mji Mwema. Hii ni kama primary. So wakati wote muda wote mkitupigia simu tutakuja kufanya endelevu.
Kwa jina anaitwa Nasoro Suleiman Funga, natoka tawi la NMB Mtwara mjini. Nimekuja tawi la wanasimba, tawi la Mji Mwema hapa Mtwara, ili kuja kuhamasisha kufungua akaunti za washabiki wa Simba. Kumbuka kwamba tangu mwaka jana 2023 benki ya NMB iliingia mkataba na klabu ya Simba ili kuja kuanzisha kufungua akaunti za washabiki wa Simba. Simba ni timu kubwa hapa Tanzania na NMB ndio benki kubwa pia hapa Tanzania. Kwa hiyo tumeamua kushirikiana ili kuhamasisha wanasimba kufungua akaunti za ushabiki wa Simba. Sisi NMB tuko nchi nzima. Kwa hiyo popote pale ambapo kama mwananchi ambaye ni mshabiki wa Simba anataka kadi ya NMB, atakaribisha tawi lote la NMB atembelee. Kadi yetu ni shilingi 10,000 kwa kadi za washabiki wa Simba. Vigezo vyake ni kwamba unatakiwa uwe na kitambulisho. Kitambulisho cha kwanza kabisa kama kinachofahamika ni kitambulisho cha NIDA. Unaweza kuwa na kitambulisho chako cha NIDA au namba za NIDA. Kitambulisho cha pili ni kitambulisho cha kupiga kura. Kitambulisho cha tatu leseni ya udereva. Kitambulisho cha nne ni license, passport ya kusafiria, na kitambulisho cha mwisho ni kitambulisho cha mkazi wa Zanzibar. Kwa hiyo ukiwa na kitambulisho hivyo nilivyovitaja, fika tawi lote la NMB kuuliza kuhusu kupata kadi za ushabiki wa Simba, utapewa maelekezo. Kadi za ushabiki wa Simba sisi NMB tumezigawa kwa aina tatu. Aina ya kwanza ni kadi ambayo tunaita Simba Sports Club, hizi ni kwa ajili ya wanaume. Ya pili inaitwa Simba Sports Club Queens. Hii na yenyewe pia ni maarufu kwa sababu NMB tumeamua pia kuwapa kipaumbele wakina mama. Kwa hiyo kwa special wakina mama wana kadi yao kabisa ambayo inaitwa Simba Sports Club Queens Account. Watoto pia hatukuacha nyuma. Tuna kadi za watoto kuanzia umri wa kuzaliwa mpaka miaka 17. Huyu mtoto pia, ili kuhamasisha mambo ya michezo kwenda mbele katika nchi yetu ya Tanzania, pia tumeanzisha hiyo kadi ya Simba. Hiyo tunaita Simba Cub Sports Club. Karibuni NMB ajili ya kufungua hizo kadi zenu. NMB karibu yako. NMB klabu kubwa na Simba ni klabu kubwa. Simba nguvu moja.
Mimi ni mhasibu wa Simba Sports Club tawi la Mji Mwema. Sasa mengi wamezungumza kiongozi wa NMB, lakini pia msemaji wa Simba Sports Club kanda ya Kusini. Sasa kwa fursa hii naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Simba Sports Club tawi la Mji Mwema ili aweze kumalizia kwa yale ambayo inapaswa amalizie.
Kwanza ninashukuru kwa kututembelea msemaji wetu wa Kusini Zuberi Zuberi, ninashukuru na benki ya NMB kwa kufika hapa kutuhamasisha sisi kama tukiwa washabiki wa Simba, wadau wa Simba, tuipende Simba yetu ili tuivushe ilipo, tuendelee kuwa na mbele. Naomba sisi washabiki wa Simba tuna watoto wadogo wa kiume, wa kike, wanapenda sana Simba. Wanapoipenda sisi wazazi na wao vile vile.
Kadi leo zimekuja, tuwakatie kadi kama tulivyokata sisi wakubwa, tuwakatie kadi wao watoto ili wajisikie. Maana tukianza na wakiwa wadogo mpaka kukua, wanajua kwamba hawa kweli ni wapenzi wa Simba na washabiki wa Simba. Tusiwe washabiki tu wa Simba tumekaa tu mitaani, lakini ukiwa na kadi yako ya Simba na ukiwa mpenzi wa Simba unazo kadi popote pale wewe unaweza ukaishi. Simba
Simba moja,
Umoja. Simba Simba!
nguvu moja, nguvu moja,
Jamani, wanasimba wenzangu na wadau wa Simba mkoa wa Mtwara, siku ya tarehe 27 tutakuwa Tandahimba. Siku ya tarehe 27 tutakuwa Tandahimba kwa maana lakini vile vile nasema Simba kimkoa wa Mtwara tunakwenda kwa kumalizia maeneo ya Mangamba, na naamini kwenye matawi mtafanya activity mbalimbali kwa maana kuelekea Simba Day, lakini natoa angalizo au natoa kwamba taarifa kwa wanasimba wote wa mkoa wa Mtwara, siku ya tarehe 1 tukutane pale Mtawanya kwa ajili ya uzinduzi wa tawi Pila Biliani, na huduma za kupata kadi za kwa ajili ya ushabiki zinapatikana kama kawaida. Tutakuwa na timu ya NMB kama kawaida. Kwa hiyo wanasimba kokote uliko usikae kinyonge. Simba ubaya ubwela, si ndio jamani?
nguvu moja. Ya ubaya, ubaya.
Ubaya.